Mwanafunzi, wakati uko shuleni unasoma, na wakati huo ungeita unasoma na unashuka kielimu, si ndio? Kuna ugonjwa wa elimu umeingia. Amina. Ugonjwa fanyaje? Ulikuwa unafaulu, umeanza kufeli, namba zako zinashuka, alama zako zinapungua. Amina. Kuna ugonjwa umeingia kwenye elimu yako, na itafuna akili, tafuna ufahamu, tafuna fikra zako. Amina. Unakupofusha usiweze kuelewana na kile mwalimu anakufundisha. Huo ni ugonjwa. Usipo utibu utapokea mauti ya elimu, maana yake utafeli, si ndio? Utaendelea kusoma. Mauti ya elimu ni wakati ambako unakufa kimasomo, si ndio? Ndio maana wengi utabaki unajua kusoma na kuandika, si ndio? Lakini bado unajilaumu, kwa nini sikusoma? Lakini unajua kusoma, si ndio? Lakini ukifika kwenye ngazi zinazostahili, sio sawa? Kwa sababu ulifia njiani. Elimu yako ilifia wapi? Njiani. Kwa maana hiyo ulikufa, ijapokuwa unaishi. Kuna watu wamekufa, lakini wanafanyaje? Wanatembea. Ila wameshakufa, ila anafanyaje? Anatembea. Alishakufa kielimu. Na wengine mpaka watapeleka kwenye tuition, mpaka wengine wataforce, elimu haingii. Sawa? Akili haicharge. Sawa? Huyu mtu amekufa kwenye ulimwengu wa elimu, lakini kabla ya kufa ilianza ugonjwa, si ndio? Alianza kupokea ugonjwa. Hawakuwa na busara kutibu ugonjwa wa elimu. Mwisho wa siku amekufa kielimu, japokuwa anatembea kimwili. Kuna magonjwa ya ndoa, si ndio? Ulikuwa unapendana mke wako na mume wako, si ndio? Tayari ugonjwa unaingia, marumbano yanaanza. Kwa mnalala vizuri ni mzungu wa nne, ugonjwa upo hapo, si ndio? Mlikuwa mnanyenyekeana, magomvi yameingia. Sawa sawa. Ugonjwa unafanyaje? Umeingia hapo. Msipoutibu ugonjwa itatokea mauti ya ndoa, si ndio? Mauti ya ndoa ikitokea ni mafarakano, kila mmoja atakuwa na chumba chake, si ndio? Na sio hilo tu, mwingine wataachana kabisa, amina. Wengine watafukuzana, si ndio? Wengine watatoroka, si ndio? Lakini mwanzoni hayakuwa malengo. Ugonjwa ulipoingia haukutibiwa, si ndio? Kaanza kidogo kidogo, hakuna tiba. Kidogo kidogo, hakuna tiba. Mambo yanaongezeka, hakuna tiba. Hiki kinaongezeka, hakuna tiba. Sawa sawa, hakuna tiba. Tatizo lipo, marumbano yapo, magomvi yapo, kila kitu kipo, lakini hakuna tiba, si ndio? Kinaendelea, anavumilia. Ni sasa mtu anachechemelea mguu, mguu unachechemea, si ndio? Unauma, aende hospitalini, atafuti dawa, haendi kwenye maombi, anavumilia tu, si ndio? Anauma tumbo, atafuti dawa, aende kwa daktari, aende kwenye maombi, anavumilia tu. Kila tatizo unalolivumilia litakupelekea mauti. Unapaswa utibu kabla ya. Bwana Yesu apewe sifa. Unanielewa vizuri? Kuna magonjwa ya kiuchumi. Ulikuwa unafanya biashara yako nzuri, sawa sawa. Umeanza mandazi kidogo, umeuza, umefanikiwa. Umeanza, mwisho wa siku nashangaa unayauza na kuangalia. Umeuza kidogo na yale yaliyobaki yamechacha, umeala na familia. Lengo lako sio kula na familia, lengo lako sio kukopesha. Sasa imebaki, afadhali utafute mtu hata umkopeshe, si ndio? Umeanza biashara ya duka, unashangaa unachokifanya, mwisho wa siku unafanyaje? Akiendi. Ndio unashangaa, ushangaa leo kafungua genge, kaacha. Leo kafungua mgawa, kaacha. Leo kafungua duka, kaacha. Leo kavuza mtumba, kaacha. Kuna gonjwa la uchumi kwenye maisha yake na hajaamua kutafuta tiba. Mwisho wa siku anafeli kiuchumi. Hivi inaeleweka vizuri? Anakufa kiuchumi. Mwisho wa siku hawezi kufanya mambo yakaenda. Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Sasa watu wanafikiria ugonjwa ni wa kuumwa mwili, ugonjwa ni wa kifafa, ugonjwa ni wa kichaa, kuna magonjwa ya aina nyingi. Kambi hili litashughulika mpaka magonjwa ya kila design mbalimbali. Amina. Litatengeneza historia mpya maisha ya watu. Amina. Mwenye mwili aseme amen. Mwenye mwili aseme amen.
Mwenye mwili asema amen. Mpe Yesu makofi vigelegele.